Kombe la dunia limeanza kupamba moto, eh? Canada na Bosnia, mechi ilianza vizuri sana, eh? Dakika ya 21 Bosnia anapata kona, eh? Ikapigwa pale kona, ikampita mtu wa kwanza, mtu wa pili, ikampata Lukic, akaruka bonge la kichwa, akuchelewa hata sekunde, ikawa goli. Sasa kilichofuata, Bosnia wakaamua kupaki basi na kuwaachia mpira Canada wenyewe wapambane nao. Basi Canada anajaribu huku na huku, wapi, huku na kule, wapi. Kipindi cha kwanza kikaisha. Kipindi cha pili hivyo hivyo, Bosnia wakawa wanawaachia mpira Canada, wanajaribu wewe, lakini wapi, kila mtu kakata tamaa, wachezaji, kocha, mashabiki, hakuna tena. Hii ni aibu, tumeandaa wenyewe mashindano, lakini tunaenda kutia aibu da hao pale ambapo mtu mmoja, mchezaji huyu mmoja Promise David anaamua kuwaahidi na waahidi wanangu wa Canada, akapata mpira akatia pasi ikamkuta Larin, striker huyu kutoka Southampton pale Championship, England, Uingereza, ana receive the pass, lakini anaamua kugeuka bonge moja la water turn, anaangalia goli liko wapi, akatia mashine moja ndani, inakuwa 1-1. Everybody was excited, mashabiki wa Canada, wananchi wa Canada, Canada ikaamka majumbani, sehemu za kula, migawani, kila mmoja, yeah! Canada imeamka, let us wake up. Kwa kweli huyu jamaa Larin ameiokoa Canada katika mikono ya aibu, eh? Maana ni aibu, maana wenzao Mexico jana wamejikandia South Africa, hawa bwana Bosnia, unajua Bosnia walijipanga, walijua kabisa hapa tunaenda kuprotect, eh? Ni tupate ushindi goli moja tulinde, yani ikiwezekana tushinde au tutoke draw, yani kwao ni ushindi kwa Bosnia. Bosnia kwa kweli, ila aisee, nawapongeza sana Bosnia. Bosnia amefanya kazi kubwa sana, na pia Canada pia amecheza mpira mzuri, mmejitahidi sana kuonyesha uwezo, so ni kitu kizuri. World Cup ni ya moto, baadaye ni USA, Marekani na Paraguay saa 10 kamili usiku huu. Je, Marekani atatia aibu naye au atadraw au atashinda? So let us wait for the wizard baadaye.